Lakini basi mnajua kongamano liko pana zaidi, tuko na baba zenu na mama zenu na kaka zenu kule Msimbazi, na hata nikimaliza kuongea hapa nitarudi tena huko kwa ajili ya kuendelea na mengine. Basi kwa nafasi hii kwanza niwakaribisheni chuo kikuu. Karibuni sana chuo kikuu. Kuna wengine nilishawaona tangu juzi mchana, usiku kule Magufuli hosteli, wakati mnafika tuliwapokea vizuri mpaka sasa za usiku. Wale wa Dodoma, wa Singida na mahali pengine, kulikuwa na wale wa Mtwara walikuwepo nao, wanakumbuka tuko pamoja. Natumaini mmekaa vizuri na Baba Padre amenithibitishia kwamba mazingira ni mazuri kabisa. Au kuna shida fulani fulani hivi? Au mnamuonea aibu baba hapa? Mimi niambie kwa mimi ni chapeni, sawa eh? Yaani mimi mnipashe, sawa eh? Yaani mimi mnichane, msiogope. Waambie chuo chako kikuu kibaya ili nijue nafanya nini au vipi? Si ndio? Kumbe kizuri eh? Lakini vile vile kinapokuwa kizuri basi kinawapeni na ninyi hamu ili baadaye na nyinyi mje wapi? Mje wapi? Hapa kusoma chuo kikuu. Unasoma la kwanza mpaka la saba unafaulu, unaenda form 1 mpaka form 4 unafaulu, unakwenda form 5, form 6 unafaulu, ndo unakuja hapa. Si ndio? Wangapi kwa darasa la sita hapa? Maana bado miaka 7 tu utakuja hapa. Afu ongeza jipunguzini wenyewe tu, zidi kujiongezea. Najua wala saba hawapo. Bado sijaanza. Hapa nasalimia. Yeah. Wapo la saba eh? Wala saba bado miaka yao kama 6 hivi. Baba naruhusu nimeshaanza mada au bado sijaanza bado? Hapa nawasalimieni tu kwanza. Nitaanza baadaye. Basi karibuni sana. Hiki ndio kitivo cha elimu, ndio chuo kikuu, ndio chuo kikubwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mengine yatatupotezea muda zaidi, tuanze mada yetu. Asante. Sasa naanza. Asante. Nimeambiwa nizungumze na ninyi kuhusiana na udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kukuza utu wa mwanadamu. Nitaanza kuwasalimia kwa kusema udugu uponya ulimwengu. Sisi sote ni ndugu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 784 inatuambia maneno haya. Yasikize kwa makini. Nyakati zote na katika mataifa yote, kila mmoja anayemcha Mungu na kutenda haki yake alipokelewa naye. Hata hivyo, ilimpendeza Mungu kuwatakasa na kuwaokoa watu, sio mmoja mmoja na bila kiungo chochote kati yao, bali kinyume chake ametaka kuwafanya taifa moja ambalo lingemtambua katika ukweli na kumtumikia kwa utakatifu. Mungu anatupenda. Mungu ametuleta hapa duniani. Mungu anatushirikisha utukufu wake. Lakini tunaambiwa si mmoja mmoja, si kila mtu kivyake vyake, si kama vile tunavyosikia kwa mtaani, pambana na hali yako. Pambana na hali yako eh? Sio Mungu huyo alitufanya hivyo. Anasema bali wote tukiwa katika hali ya nini? Ya umoja, katika hali ya kuunganika. Bila kuunganika huku tunapoteza hata ile maana ya uwepo wetu, tunapoteza hata ile maana ya upendo wa Mungu kwetu sisi sote. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 nasema hivi: Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Hebu kila mtu mwangalie mwenzake usoni. Geuka mwangalie mwenzako usoni. Unaiona sura ya Mungu hapo?
Kama uiona sura ya Mungu unaiona sura ya nani? Neno la Mungu linasema umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Sasa hiyo sura ya Mungu, iangalie hiyo sura hiyo. Iangalie vizuri. Iangalie. Sasa hiyo ndio sura na mfano wa nani? Geuka na mgeuke na wanyuma, mwangalie na wanyuma. Huyo ndio sura na nini? Na mfano wa nani? Maneno hayo yanatufundisha na kutuambia kwamba binadamu wote ni sawa. Awe mweupe, awe mweusi, awe mrefu, awe mfupi, awe chembamba, awe chibonge kama mimi. Mimi si chibonge kidogo eh? Na kitambi kidogo eh? Awe mzee, awe mtoto, awe Mchaga, awe Makonde, awe Muhaya, awe Msukuma, awe mzungu, wote ni nini? Sawa. Wote ni nini? Sawa. Kwa sababu wote ni sura na mfano wa nani? Neno la kwanza hilo ni sura na nini? Na ndio maana Mungu hataki kukukomboa wewe peke yako. Ndio maana Mungu hataki kukusaidia wewe peke yako, kwa sababu anawaona wote mko nini? Sawa sawa. Sasa kama wote tuko sawa sawa, kwa nini tunatengana? Kama wote tuko sawa sawa, kwa nini tunagombana? Kama wote tuko sawa sawa, kwa nini tunasengenyana? Kwa nini tunatukana? Kwa nini tunatendeana kikatili? Ni nini kimeingia katikati? Ni nini ambacho kimeharibu? Ni nini ambacho kiko tofauti kwa mwenzako ambaye ni sura mfano wa Mungu? Hebu mchekee kwanza huyo mwenzako. Mwambie, oh, sura ya Mungu nzuri namna hii. Oh, sura ya Mungu inapendeza hivi. Sasa kwa nini baadaye unaweza kuichukia sura hiyo? Nani anamchukia Mungu hapa? Nani anamchukia Mungu? Nani anamchukia Mungu? Yupo anayemchukia Mungu? Sasa kwa nini unamchukia mwenzako ambao ni sura ya Mungu? Ni nini kimeingia kati? Ni nini kimevuruga? Ni nini? Shetani. Safi sana, watoto mna akili nyie. Shetani ameweka mtimanyongo. Shetani ameweka kidudu mtu katikati yake. Shetani amekuja kutuvuruga. Turudi katika Biblia takatifu hiyo hiyo, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Tuanze sura ya 2 kwanza. Mungu alipomuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wa nani? Adamu alisema hivi, huyu ni nini? Ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ataitwa nani? Mwanamke. Akafurahi kabisa kama amepata mshirika, amepata mwenza, amepata mtu wa kujumuika naye, akarukaruka kabisa. Sura ya tatu, baada ya kuadaika, baada ya shetani kuingia ndani, baada ya kuwavuruga vuruga, alipoulizwa Adamu, umefanya nini? Alijibu nini? Ni huyu nani uliyenipa. Akafuatwa na yule mwanamke, he, umefanya nini? Akasema ni nani? Tunaona kazi ya shetani hiyo, eh? Tunaona kazi ya shetani, eh? Ashindwe na alegee. Haleluya. Ashindwe na alegee. Kwa sababu huyu shetani ndiye anayekuja kuharibu sura nzuri na mfano mzuri wa Mungu ulioko kwenye sura zetu, katika namna tulivyoumbwa, tulivyotengenezwa vizuri. Na matokeo yake ndipo tunapoona ubinadamu unaanza kushambuliwa.
Hadhi yetu inaanza kupotea. Zaburi ya 100 na Zaburi ya 22 aya ya 6 inasema hivi: lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu na wanadamu ya wanadamu na mzao wa watu. Mwanadamu anapokuwa hana Mungu ndani yake, mwanadamu anapomtoa Mungu ndani yake, anakuwa kama mdudu tu, anakuwa hana thamani. Na ndiyo kazi hiyo anayoifanya shetani, kumwondoa Mungu ndani yetu. Na ukiona sasa wewe kama mtoto, ukiona wewe kama mtu mzima ulioko hapa, unamchukia mwenzako, unamkasirikia mwenzako, unafikiria kutenda mambo mabaya kwa mwenzako, jiulize, kuna Mungu yako? Jiulize. Ukishindwa kuiona sura ya Mungu katika mwenzako, ujue kwamba ni changamoto kwako, ni kwamba umemtoa Mwenyezi Mungu, ana nafasi, ana nafasi. Na pale sasa anapokuwa katika namna ya kugawanyika, pale tunaposhindwa kuwa katika hali ya umoja, pale tunaposhindwa kumuona mwenzangu, kuiona hiyo sura ya Mungu, ndipo inapoingia majeraha. Tunajua nini maana ya jeraha? Kidonda, si ndio eh? Kidonda kinauma eh? Sasa yapo majeraha mengine makubwa yanayoumwa kwa sababu ya kutengana kwetu. Kwa sababu unapomtenga mtu, unapojiondoa katika nafsi yake, haumuoni tena kama mtu, utamwona ni kama kitu, si ndio eh? Au mtu anakuwa nini? Kitu. Na kisha kuwa kitu, utafanya unavyotaka wewe mwenyewe, si ndio? Utacheza nacho unavyotaka wewe, si kimekuwa kitu, ana thamani tena, si sio sura ya Mungu. Utafanyaje? Utamchezea unavyotaka wewe mwenyewe, utamtumia unavyotaka wewe mwenyewe, na kadhalika na kadhalika. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alikuwa anaongea hivi karibuni na maafisa wa ustawi wa jamii kwa mkutano wao fulani tarehe 6 Agosti mwaka huu 2024. Niliyapenda maneno yake aliyazungumza, ambayo inaonyesha jinsi ambavyo tunapokuwa pamoja tunaona faida na thamani ya mtu, lakini tunapotengana inakuwa ni shida. Naomba nimnukuu, tumsikilize alivyokuwa anasema Mheshimiwa Chalamila. Ukimsogeza vizuri mtu, ukimsogelea vizuri mtu, unaweza ukaiona sura yako, ukapunguza mwendo wa kufanya ukatili kwake. Ila ukimsogeza mbali, inapotea sura na hofu kwake, na inakupa hali ya kujiamini ya kuweza kufanya mambo ya vituko kwake. Na ndiyo maana baba anamtamani mtoto wake aliyemzaa kimapenzi, kwa sababu amemsogeza mbali na kumwona kama raia wa kawaida tu. Umeona eh? Umeona eh? Yaani ukimsogelea mtu karibu, kanaye karibu hivi, unaiona sura yako na utaheshimu na utakaa naye vizuri. Lakini ukimwacha mtu mbali, utamwona kama raia wa nini? Wa kawaida tu. Utafanya chochote kile cha ajabu kwake. Na ndipo hapo inapoingia haya majeraha. Na jeraha la kwanza kubwa linaloingia ni la ukosefu wa imani. Maana hilo ndilo linalosababisha na majeraha mengine yatokee. Maana ukimsogeza Mungu pembeni, ukimwacha Mungu, maana si una imani, si ndio? Una imani. Lakini unapomsogeza Mungu pembeni, unapomwacha Mungu, maana yake vile vile unatoa hata ile sura au ile hadhi anayokuwa nayo huyu mwenzako. Na ndio maana leo hii tunasikia vinavyotokea, ukatili mkubwa unaotokea katikati ya watu. Watu wanauawa, si ndio? Mlisikia hivi karibuni huko wapi, Bukoba, Mtusamee nasema pale tulihusika huko, sawa. Lakini kuna yule kijana mdogo wa nani albino aliuawa, si ndio? Mtu paka anamkata mtu viungo vyake, manake ni nini? Huyu si mtu, si ndio? Tunasikia leo hii ukatili mkubwa dhidi yenu nyinyi watoto, ukatili mkubwa wa kingono, si ndio? Watu ambao wanashinda kuwaheshimu, kuona thamani yenu. Ni kwa sababu gani? Haoni kama wewe ni mtoto, haoni kama wewe ni mwanadamu, haoni kama wewe ni thamani. Ni kwa sababu gani? Hana Mungu ndani yake. Ni kwa sababu gani? Amepoteza hata ule upendo wa kimungu ndani mwake. Tunashuhudia leo hii vitendo kama vya rushwa, mauaji makubwa yanayotokea katikati ya watu, kutokuwajibika, uvivu. Na uvivu watoto unaanza toka tukiwa wadogo hivi, toka tukiwa wadogo. Ninyi siku hizi mnaitwa generation nini? Generation nini mnaitwa? Generation Z, Si ndio? Kwa kweli ni Z kweli kweli, kama Z. Jiteni, sisi ni nini? Sisi ni nini? Z. Kwa sababu watoto wa siku hizi si wasikivu. Watoto wa siku hizi sio hodari kwenye kazi. Watoto wa siku hizi wamejaa kiburi. Kisa bahati mbaya na wazungumzia wale wengine wa sio nyie hapa, nyinyi ni wazuri kabisa. Yaani nyinyi ni wema kabisa. Yaani nyinyi mpaka mkuja kwenye kongamano. Yaani sio sasa kuna wale wengine wale kule ambao mtaenda kuishi nao, ambao mtaenda kukaa nao. Kizazi hiki cha Z ambacho kinapaswa kibadilishwe na sisi ambao tumetoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia nini maana ya kuwa ndugu. Ndio maana leo hii si ajabu kuona watu wanatukanana ovyo. Na hata watoto tunajifunza matusi, maneno machafu. Si ndio? Hatutukanani sisi. Sasa unamtukana mwenzako unasema wewe kichwa kama nyanya. Hivi unaifahamu nyanya? Si unajua nyanya? Ikipondeka ikioza inakuwaje? Afu leo unafananisha mwenzako na nyanya. Wewe si mdomo kama chuchunge, unafahamu chuchunge? Kwa nini unamtukana mwenzako namna hiyo? Ana thamani kwako. Tunashuhudia leo hii baada ya kupoteza hiyo nafasi ya Mwenyezi Mungu, baada ya kupoteza hiyo thamani ya mwanadamu mwenzako, hata utunzaji wa mazingira unazidi kudorora. Jeraha lingine kubwa kabisa hilo. Tunaharibu mazingira yetu. Na yanaanza katika umri mdogo kama huu tuliokuwa nao. Kupenda uchafu uchafu. Na niwaambie ni watoto wangu wapendwa, ukiona mtu amekuwa mtu mkubwa ni mchafu mchafu, apende mazingira, alitengeneza hiyo toka akiwa mdogo. Aogi, apigi mswaki, mtu apiga makelele ovyo tu, tupa tupa takataka anavyoweza. Manake yeye hajijali na amjali mwanadamu mwenzake. Haya yote katika ujumla wake yanatujeruhi, yanatupiga, yanatuondoa katika ule undugu, katika ile hali ya kuthaminiana, katika ile hali ya kuweza kuiona sura ya mwenzako ambaye unakaa naye. Kongamano letu la Ekaristi la mwaka huu limechukua kichwa cha habari kwamba udugu kuponya ulimwengu, na sisi sote ni nini? Ni ndugu. Na inakusudia tujifunze nini maana ya kuwa ndugu ili tuuponye ulimwengu. Sasa tutaweza kujua nini maana ya kuwa ndugu Kama tukimweka Yesu Kristo kama kielelezo cha undugu kwetu. Tunakiri kwamba katika Kristo kuna nafsi ngapi? Katika Kristo kuna asili ngapi katika Kristo? Ambao ni nini? Mungu na nini? Mungu na nini? Na mwanadamu. Nataka nizungumzie huyu Kristo mwanadamu. Analeta faida gani katika sisi? Na anatusaidia kitu gani? Hii nafsi ya pili ya Mungu imetwaa hali yetu ya kibinadamu. Na waraka kwa Waebrania unasema isipokuwa dhambi. Lakini imetwaa hali yote ya kibinadamu. Na huyu mwanadamu tangu mwanzo alipoumbwa, aliumbwa kikamilifu. Aliumbwa vizuri. Sura ya pili kitabu cha Mwanzo kinasema baada ya Mungu kuumba akaona yote aliyoumba, tazama ni nini? Ni mazuri. Kwa hiyo kazi ya uumbaji kama kazi ya uumbaji haina shida yoyote. Shida mmeisema ninyi wenyewe kwamba dhambi kufanyaje? Kuingia. Sasa ile ambalo linatokea kwa Kristo kuja ulimwenguni na kutoa binadamu wetu ni tendo la ukombozi wetu sisi wanadamu. Ukombozi wenyewe unaeleweka katika ile maana au namna ambavyo tunarudishwa sasa katika ile Mungu alivyotumba tangu mwanzo, katika ule ukamilifu ule ule, kwamba ubinadamu huu unapaswa kuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndilo linalofanyika. Na tunapobatizwa na sisi tunashirikishwa hiyo hali, tunarudishiwa tena hiyo hali ya kimungu, tunakumbushwa tena hiyo huo ukubwa, lakini zaidi tunainuliwa kwa namna pekee, sababu Mungu anakuwa pamoja nasi, anakuwa pamoja nasi. Jiulize, huyu Kristo ametukomboa kwenye nini? Je, ukombozi huo unaonekana namna gani? Ndio tunarudi sasa kujiuliza, kwa nini dhambi ilitokea? Dhambi au kosa la wazazi wa kwanza lilikuwa ni nini? Watoto, swali hilo. Kosa lao lilikuwa ni nini? Kukosa. Jipigeni makofi. Dhambi iliyokuwa au iliyofanywa na wazazi wetu wa kwanza ni kukosa utii. Utii kwa nani? Kwa maneno mengine, mwanadamu na viumbe vyote vimewekwa ili vimtii nani? Na hivyo Kristo anapokuja duniani anakuja kutukomboa, maanake kutufanya sisi tujue namna kufanyaje? Kufanyaje? Kumtii nani? Mungu. Na akatufundisha hivyo katika msalaba upo. Katika msalaba au pale msalabani. Akatuonesha namna ya kutii kwa Mwenyezi Mungu. Na akasema Luka sura 7, sisi tutakuwa ndugu zake, tutakuwa jamaa zake kama tukiyatii maneno, tukiyasikia maneno ya Mungu na kufanyaje? Na kuyatii. Tunaona hapo anapoturudishia hiyo maana Yaani kwamba amekuja duniani kutukomboa, maana kuturudishia utii, akionyesha kwamba ni lazima tuwe na huo utii, tuwe na hiyo namna ya kusikiza maneno ya Mungu na kuyashika, ndipo tutakapofanyika kweli kuwa nani? Ndugu zake. Anakuwa ndugu yetu. Na kilele cha huo utii wake au huo upendo wake ndio hii sakramenti tunayoadhimisha Kila mara katika ibada ya misa takatifu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, kila tunapoenda kwenye misa, tunapoona Ekaristi inaadhimishwa, maana tunaona anayetufundisha kuwa nani? Watii. Lakini vile vile tunamuona mmoja ambaye anatuunganisha pamoja katika huo utii, anatufanya tuwe wamoja katika kumtii Mwenyezi Mungu, kuwa na njia moja kumfuata huyo Mwenyezi Mungu. Ule wimbo mlioimba wa Ekaristi, ile beti la kwanza, ndivyo unavyotuonesha Bwana kutoka msalabani, unatukusanya kuzunguka meza yako na kutufundisha ndugu kupenda. Ndicho anachotufundisha wapi? Wapi? Tunapozunguka nini? Anatufundisha nini? Ndugu kufanyaje? Kupenda. Baba Askofu Msimbe alipokuwa anatufundisha hapa mahubiri yake, alituuliza wangapi wamepokea komunyo ya kwanza hapa? Tulinyosha, si ndio? Wangapi? Wengi kweli. Lakini je, tukijiuliza leo hii tumefundishwa au tumeelewa maana ya huo upendo Kristo anaotufundisha? Maana sisi tumekuwa hiyo Ekaristi huko mtaani. Hivi kweli watoto wenzetu tunakaa nao huko hawateseki na sisi tunafurahi tu? Lakini tunashiriki Ekaristi Takatifu, lakini tunashiriki meza yake, na tunaimba kabisa la kutufundisha ndugu kupenda gani huko? Kupenda gani? Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Jimbo la Arusha, Askofu Amani, hivi karibuni kule Kibosho alikuwa anazungumzia masuala ya watu wanavyouana, watu wanaopendana, afu anasema huu ni wivu wa mapenzi. Akauliza, mapenzi gani ambayo yanamuua mwenzako? Hivi unaweza kumpenda mtu afu ukamuua? Eti watoto, unaweza kumpenda mtu ukamuua? Kumbe inaonekana bado hatujaelewa nini maana ya uko kupenda. Na Yesu Kristo anatufundisha maana ya upendo huo. Sasa sisi kama wanakanisa, sisi kama Wakristo, tunayo kazi ya kufanya. Na ndio maana kuna kongamano la Ekaristi na taratibu nyingine nyingi zinazokuwapo katika kanisa. Katika Injili Yesu Kristo anatufundisha mambo kadhaa ambayo tukiyafuata vizuri tutajua nini maana ya kuwa ndugu na namna gani tunapaswa kuweza kufanya huo udugu uponye ulimwengu wote. Na mambo hayo ni kama ifuatavyo. Sababu hii ni kazi ya kufanya. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kuwa ndugu kweli, na kwa kuwa ndugu kweli huko tuweze kuwaponya watu wote. Jambo la kwanza, of course, na la pili yanaunganika, yako katika ile amri ya mapendo. Mpende Bwana Mungu wako na mpende nani? Jirani yako. Naanza na la kwanza, ili la kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu, maandiko matakatifu yanatuambia ni kuzishika amri zake. Mtu akinipenda mimi na kulishika neno langu, na kulishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
Hamwezi kufahamu watoto ni wa zamani, sisi wazee kidogo wa zamani kabla ya bibi yenu hapa, sisi kidogo na sisi wazee wazee kidogo sio sana. Kwamba sisi tunapaswa kuonesha tunampenda Mungu, na kumpenda Mungu maana yake ni nini? Ni kushika nini? Neno lake, kushika amri zake. Na mwenyewe anasema amri zake ni nyepesi, sababu amri zake zimo ndani yetu. Unauliza kitu kimoja watoto, nauliza kitu kimoja Ukiwa umekosa, umefanya kosa fulani, unajisikiaje ndani? Hata kama mtu hajajua. Unajisikia vibaya eh? Unajua kwa nini? Kwa sababu amri ya Mungu kimsingi yale ni maneno tu. Amri ya Mungu imo ndani mwako, itakusuta. Ukiiba hata kama mtu hajakuona, lakini baadaye ukikutana na mama hivi unaona kama kanaona nilikuwa nadokoa sukari ile. Yaani utaona tu unaumia. Kwa sababu gani? Hiyo amri iko ndani mwako. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kuzishika hizo amri zake. Na moja amri yake anakuambia ndio hilo la pili sasa, la upendo kwa jirani. Mpende jirani yako, mpende mwanadamu mwenzako. Na ili Kristo, Yesu Kristo anatufundisha vizuri kabisa, na anasema hakuna upendo kama wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya wenzake. Je, sisi tunapendana vipi watoto? Tunapendana vipi sisi? Je, uko tayari kujitoa kwa ajili ya wengine? Waga naongea na wale watoto Dar es Salaam huko. Dar es Salaam tupo Tunafahamu yale mabasi yetu ya njano ya shule yale, zile school bus, ndio Sasa wakati wale wengine walisoma nini kidumu mfagio kama mimi. Sisi tulisoma kidumu mfagio, si ndio? Siku hizi kuna school bus, si ndio? Akienda nyumbani anapewa nini tu lunch box, si ndio? Ka lunch box, vimaji kidogo, si ndio? Anafika wapi? Shuleni. Hivi ukimwona mwenzako pembeni amekaa ana lunch, unamwangaliaje? Unamwangalia vibaya au unabaki mwenyewe umejikunjia mwenyewe na uchoyo wako? Alafu unasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, unajipendaje? La tatu ambalo Kristo anatufundisha ni kumtendea mtu au kumfanyia mwenzako kile ambacho unapenda akufanyie yeye. Nani anafurahia akifinywa? Unajua kufinya? Nani anapenda kufinya? Hakuna. Nani hataki afinywe? Nani hataki afinywe? Sasa kama hutaki kufinywa, usimfinye na nani? Nani hataki kutukanwa? Kama hutaki kutukanwa, usimtukane nani? Nani hataki kuibiwa? Kama hutaki kuibiwa, basi usimuibie nani? Yaani kwa ujumla wake, kama hutaki kufanyiwa baya na mwenzako, na usifanyaje? Usimfanyie. La nne, msamaha. Msamaha. Nani asiyekosa hapa? Nani ambaye hajawahi kukosa? Wewe shusha mkono wako chini wewe. Nani asiyekosa? Hakuna. Lakini tunasali kwa Baba yetu, utusamee makosa yetu kama nini? Kwa tunaomba msamaha kwa kigezo cha sisi kuomba tumefanyaje? Tumesamehe. Lakini huwaga hatusamei. Tunakasirikiana, tunawekeana chuki na kadhalika na kadhalika. Watoto wapendwa, kwa kuhitimisha, kongamano la Ekaristi mwaka huu Limekuwa na hiyo theme au hiyo mada, udugu kuponya ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Tunaalikwa sote kama wanakanisa kuiangalia Ekaristi Takatifu tunapoabudu, tunapoishiriki, kama kielelezo kwetu sisi cha namna ya kuwa na upendo kwa Mungu, kama kielelezo kwetu sisi cha namna ya kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu. Na yeye Kristo katika Ekaristi Takatifu ndio anatufundisha namna ya kusamehe, namna ya kuwahurumia wengine, namna ya kuachilia, namna ya kusaidiana. Inatosha tu kusoma katika Biblia Takatifu, katika Injili, na kushirikiana na watu wengine. Na hivyo unapokuja kumshiriki Kristo katika Ekaristi Takatifu, tunasema ni Yesu mzima katika maumbo ya divai. Manake unakumbushwa na wewe ufanane na huyu ambaye amekuwa ndugu, huyu ambaye amekusaidia, huyu ambaye amekuinua, amekuondoa katika anguko lako, ili uweze kuwapenda wengine, ili uweze kufurahi na wengine, ili uweze kuwa msaada kwa wengine. Na ndio maana kuna wimbo wa zamani kabisa unaoimba wa Ekaristi unaosema, tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo, tukipenda penda wenzetu yetu Mungu yupo. Tukimpenda Mungu wetu kweli, uanzie na nduguyo, audhie mmoja wao, mapendo yesi ya kweli. Tukipenda penda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Makofi mengi sana. Utoto mtakatifu. Muulize mwenzako, umeelewa?